Na ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ikiwa tarehe 19 mwezi wa 12 2024 saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na unafuata matangazo yetu ya habari za moto asubuhi hii. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Lubero, wazalendo wa Leopard wasikitishwa na kitendo cha FARDC kukimbia kwenye uwanja wa vita. Kivu Kaskazini, raia wachukizwa na jinsi FARDC imejaa wasaliti kwenye uwanja wa mapambano. Kivu Kusini, wazalendo wa MPDAC watoa onyo kali kwa Bwana Willy Ngoma. Na karibu sana ndugu mtazamaji, kokote ambako unakuwa huko unatusikiliza, ni kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo ili kuweza kuungana na Baraka1 TV kwa ajili ya kuendeleza hizi harakati za kuwasaidia wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu, wasiliana na sisi kupitia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako, na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Lubero ambako wazalendo wa Leopard wasikitishwa na kitendo cha FARDC kukimbia kwenye uwanja wa vita kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea huko kusini mwa Lubero ambako waasi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF baada ya kujaribu kwa takriban siku 10 kuchukua kijiji cha Matembe pamoja na Alimbongo, kitu ambacho kilifanya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuishiwa nguvu na hivyo kuamua kukimbia. Wazalendo wa Leopard wamekimbia na kuweka kambi sehemu moja, huku wakikuta majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari yamekwisha kuondoka maeneo hayo, na huku wakilalamika kusema kwamba wamefika, lakini wamekutana na hali ya kutokuwepo kwa askari hata mmoja wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku adui akizidi kusonga mbele. Leopard wanasema kwamba sisi tuko hapa na tutasimama hapa kumsubiria adui mpaka haje. Kama tutapambana naye basi tutapambana naye hapa hapa. Tuwasikilize wazalendo wa Leopard.
Toza bana Leopard hapa tunafika mugine ya Lubango. Lubango tuko biko na tuko na rekile nyuma me tunakiafika Lubango hakuna hata soda moya na muzalendu moya haiko. Tunajua hatujue kama ni nini iko naacha bote wanajengua jengua hivi na adui na hai afika place kote kwenye tuko. Hii ni Mouvement Leopard, Mouvement Leopard. Sasa tunafika ku defense ya Special Force, sasa ndio kwetu tunafungia foto zetu. Hapa tunafunga mire hapa na hatutatoka kama adui haifike. Mpaka tutoke tupigane na adui, kama itaturepuseka tutairepuse, njo tunatoka. Mimi hatutatoka, tunafunga hapa. Yenye tunaomba watusukumie msaada sahi na ile msaada kutusukumiao na arme d'appui batusukumie juu tunajua adui hai haingia hapa Lubango, adui hai haingia hapa kama ngambo ya Mambasa. Tungali hapa hapa Mulubango tunafunga hapa, tunafunga Mouvement Leopard inafunga hapa. Vraiment na shin kosa kama basoda biko nakimbia juu ya nini, njo yenye inaacha vraiment ninaomba msaada kwa sai. Hii ni Mouvement Leopard njo inategemea hapa.
Na baada ya kuweza kumaliza na habari hizo kutoka huko maeneo ya Lubero, tunabaki huko huko Kivu ya Kaskazini ambako raia wachukizwa na jinsi majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ilivyojaa wasaliti.
Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yananyoshewa vidole na wazalendo pamoja na wananchi kutokana na usaliti ambao uko unafanyika ndani ya jeshi hilo. Raia waishio nje ya nchi na wale ambao pia wako ndani ya nchi wanalaumu FARDC kwa kuachia kimakusudi vijiji mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakijiuliza kama je, wazalendo kweli wanapata chakula ama wanapata silaha? Inaonekana ukosefu wa chakula pamoja na silaha ndivyo vinavyosababisha wazalendo kuto kupambana vizuri. Huyu hapa moja kati ya wakongomani wanaochukizwa sana na hali jinsi inavyoendelea huko Kivu ya Kaskazini.
Baraka1 TV, Baraka1 TV. Habari ndugu yangu mese journalist. Habari asubuhi. Ewa nimeamka bie. Na wasalimia ni wote huko. Niko nafuata mainformation hapa bana, mimi naomba tu tafadhali. Republiki yetu iko shida gani iko ndani ya republiki? Eh? Mbone republiki hii batrete ni wengi. Nimekutumia voice usikie kweli. Eh? Wazalendo wape minisio iko shida gani kweli mese journalist? Eh? Nasikiaga uchungu sana kusikia timu Mnyarwanda hakuna kitu vita Mnyarwanda anapigana. Mnyarwanda pigana na pesa. Inanuma sana nikisi Mr. Journalist Baraka1 TV, tafadhali kama unaweza pata vile unaweza zungumza na padiri vyetu, padiri general, padiri ya wazalendo aingilie kati vitu bana, wapeti wapate minisio. Mbona iko shida gani? Kwani Tshisekedi tulimweka pale, anadanganywa na nani huyu mtu? Hapana. Kivu yetu itaenda kwa sababu ya FARDC. Atoe orde apeane, ambie ule chiwewe wake ule kama ndio mkubwa ya basoda atembe tembe. Aulize bazalendo kwa shida gani? Chakula wanapata, minisio wanapata. Mbona wanapimiwa hewa?
Hayo yakiendelea huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zile batalion ambazo zinaongozwa na Wanyarwanda, askari walioingizwa ndani ya jeshi hilo baada ya brassage pamoja na mixage wakati wa utawala wa Bwana Joseph Kabila, wamekuwa wakiongea kwa lugha ya Kinyarwanda huku wakiwasiliana na waasi wa M23 na hivyo kufanya majeshi kukimbia na kujaribu kuacha silaha nyuma pamoja na vifaa vingine vya kivita. Baadaye mmoja kati ya makamanda wa wakongomani wa damu ameweza kusikia ujumbe huo na kuamua kuchoma magari moto pamoja na silaha zingine za kivita, huku akimpigia simu kamanda wake na kumwambia kwamba nimechoma magari pamoja na baadhi ya silaha, maana kamanda ambaye tuko naye ni msaliti, anawasiliana na wenzake M23 na akamwambia kwamba ataacha silaha pamoja na magari ya kivita. Hivyo nikaamua kuyachoma moto, kama nitafungwa basi nifungwe, lakini nimeongea ukweli. Huyu hapa, embu tumsikilize.
Tukatoka. Hakuna jinsi tungepigana maana defense zetu. Nijua ujue pale nani Gisembo Jengre kwa na Gisembo regime mzima ilibomoka yote mbarabara. Ikakimbia. Sisi tunapima pigana wapi adui anatupigia gauche droite. Tukatoka. Pa tunajenga kwa milima ingine iko huko nyuma. Mtimbo timbo kama unafahamu. Milima yenye iko pale.
Koloneli Butoni we, hano ibintu birakomeye, bimeze nabi hano. Hano bene wacu bari kurasa nabi cyane. Colonel General Kabundi ari kumbwira ibintu ngo tubisige, none njyewe sinzi icyo nakora, kandi abandi bari kubitwika, nanjye none mbitwike? None hano wampa nama ki?
Mes respect mon colonel. En tout cas makambo ezoleka awa na nini na terrain nga na comprendre te. Général Kabundi azoyebisa bandeko na ye na monoko ya mboka ke babunda te, bazonga na nsima, batika munition na dépôt. Alors ngai namoni ke boye nakokoka te, ye akanisaki ke nazoyoka monoko ya mboka te. Nayokaki très bien ndenge azosolola na bandeko na ye. Ngai nazwi décision, natumbi munition nyonso Natumi munition nyonso na dépôt. Alors soki bokokanga ngai, bokanga ngai. Mais namoni ke général Kabundi aza traître, azocoopérer na bandeko na ye. Vraiment ngai natumbi yango mpe nazosala repli na nsima.
Naam, vita inazidi kupamba moto. Baada ya kuweza kusikiza habari hizo, tunaingia moja kwa moja mkoani Kivu ya Kusini. Wazalendo wa kikundi cha MPDAC watoa onyo kali kwa Bwana Willy Ngoma kutokana na mazingira ambayo yako yanaendelea kwenye uwanja wa mapambano huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Hatimaye kikundi cha wazalendo Kivu ya Kusini ndani ya tarafa ya Uvira wameweza kutoa onyo kali kwa Bwana Willy Ngoma kutokana na matamshi yake ambayo anakuwa akiyatamka mara kwa mara na kujaribu kuonyesha umma kwamba M23 wao ni wakombozi na wamekuja kwa ajili ya kutetea taifa la DRC. Huyu hapa msemaji wa kikundi hicho.
Nasema mjambo kwa wakongomani wote. Mimi hapa ni James, porte parole wa MPDAC ambayo inasimamiwa na Kamanda Rukumeta Pierre. Hapa niko mteritwari ya Uvira, Sud Kivu hapa. Nakuja kumupa aka Kawili Ngoma tahadhari na attention pamoja na waalie wake Makanika Twirwaneho ambao wanaendelea kuyumbisha msalama mdogo mwa nchi yetu ya Kongo. We Willy Ngoma, nakupa tahadhari. Willy Ngoma wa M23, unajiita porte parole wa M23. We Willy Ngoma, nakupa angalisho na tahadhari. Naona uko nacheza mwinchi yetu, uko naiweka mo blag. Kongo sio ya lala, kwenu ni Rwanda. Willy Ngoma Makanika, kwenu ni Rwanda. M23 Twirwaneho Makanika, kwenu ni Rwanda. Nasema hapa James Kome, porte parole wa mvua ya MPDAC mzee Rukumeta Pierre. Hapa niko mtetware ya Uvira, Msidi Kivu, hapa kwenye nashimama. Nakupa hangaisho, tutawasaka mpaka mwisho.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunatusikiliza. Hizo ndizo habari zetu za asubuhi hii ya leo ya tarehe 18 mwezi ya tarehe 19 mwezi wa 12 2024 saa 12 za asubuhi saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na Baraka1 TV ili kuweza kuwasaidia wazalendo wakati mwingine. Chao chao.